Mambo hayo ni machukizo.
Mambo hayo ni machukizo.
Bwana asifiwe sana. Sijajua ni kipi kinachokupelekea mama, badala ya kwenda sokoni kununua sketi au gauni, unanunua suruali. Sijajua ni nini kinachokupelekea kaka, badala ya kwenda sokoni au madukani kununua, badala ya kununua suruali unanunua sketi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anayefanya mambo hayo anafanya ni machukizo. Unapowaona watu ambao hawajaokoka wanatembea wamevaa masuruali, wale wanafanya machukizo. Unanielewa? Sasa uliopo mahali hapo usije ukafanya machukizo. Kuna mtu mwingine anaweza akawa hajui kwamba akivaa suruali anafanya machukizo, akaja mahali hapa, huyo tunaendelea kumfundisha, wala hatumfukuzi, ila tunaendelea kumfundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo jingine, mhudumu wa madhabahu huyo tayari ameshajifunza, hawezi akawa anaendelea kuimba kwaya huko anavaa suruali, huyo ni mwivu. Mhudumu wa madhabahu hawezi akaendelea kuvaa sketi huko anahudumu, huyo ni mwivu. Ila wahuka ambao wanahudumiwa hawajui, ndio wamekuja kujifunza, huyo sasa ndio tunamfundisha kama hivyo ambavyo ninavyofundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa asionekane mtu yeyote tunayeabudu naye anavaa suruali. Kama yupo mwalimu kwenye kwaya yako, muite mfundishe. Usimkemee, hajui. Kama ile andika ambavyo nimekupa na wewe mpe. Mwambie unapofanya hivyo unakuwa unafanya machukizo mbele za Bwana. Lakini kama yupo kwa wa kiume anafanya hivyo pia, mwalimu wa kwaya au mwenyekiti wa kwaya au katibu wa kwaya, mwite mfundishe. Tumeitwa tuwafundishe watu. Sema amina. Sema amina. Na pia kuna wengine wamelelewa katika familia tofauti, kanazaliwa tu wanakavalisha suruali. Kwa hiyo naye anakuwa anaendelea hivyo. Kwa hiyo hajui wazazi wake walishatenda uovu, naye anafuata uovu, anakuwa hajui. Sasa anapokuwa amekuja mahali hapa, tunaanza kumfundisha ili ajue na asifanye. Sema amina. Sema amina. Hivi hapa kutakuwa na mtu anavaa suruali, mkono juu. Nasema anayevaa suruali mkono juu. Isirudie tena. Na ukimwona mtu yeyote ukiwa umeokoka tunaabudu naye, basi chukua Biblia na ile andiko mfundishe. Unanielewa? Ukimwona, yani kufundisha si kwangu mimi mchungaji tu, kufundisha sisi sote tuliookoka tunapaswa kufundisha watu. Soma andiko mfundishe. Anapofanya hivi anakuwa anafanyeje?
Anafanya machukizo kwa Mungu wake.
Anakuwa anafanyeje?
Anafanya machukizo.
Wangapi wanapenda kumchukiza Mungu? Mikono juu. Amen. Hakuna. Kwa hiyo usirudie tena wewe uliyelisikia neno kuvaa suruali au kuvaa nguo ya kiume yoyote ile. Kwani wewe uelewe unapokwenda sokoni? Hivi kinachokupelekea umeenda kule kwa mfikemo baada ya kuchukua nguo zako na kwenda kuchukua za kiume. Hivi kinachokupelekea hicho ni nini? Kinachokupelekea ni nini? Mwanaume kabisa umetumisha kama mwana. Ningependa tujifunze jambo la pili, Habakuki 2:15. Mwingine anaweza kafanya kwa kutokujua, kwa hiyo tunapojifunza tunakuwa tunajua, haturudii makosa.
Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, na wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao.
Naomba wote tusome mpaka huko nyuma, twende. Tufungue Biblia zote, wote tusome mpaka huko nyuma, twende. Hatuna Biblia, Habakuki 2:15. Twende tusome mpaka huko nyuma, twende.
Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kutazama uchi wao.
Amen. Ole ni neno baya, sio zuri, ila heri ndio neno zuri. Amen. Ukiona ole maana yake ni neno ambalo sio zuri kwako, lakini heri ni neno zuri kwako.
Amina.
Amen.
Amina.
Anasema ole wako ambaye jirani yake nini?
Kileo.
Ukiokoka hatuuzi bia, wala hatunywi pombe, wala hatumnunulii mtu pombe wala sigara. Ukiokoka mtu akisema nina kiu ya sigara ninunulie, hatumnunulii. Kataa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukiokoka hatufungui grocery tukaanza kuuza pombe. Na neno watu wa Mungu.
Amina.
Anasema wale wako wafanya nini?
Ampaye jirani yake kileo.
Sasa unapowauzia vileo, si watalewa sasa, wataanza mle mle. Ili kutazama uchi wao, kutazama hivi wataanza kuongea na ambayo hayapo. Hata ukimwambia kesho uliongea haya, unakuta nakataa. Ni mimi mwenyewe nimeanza kutazama uchi baada ya kulewa. Bwana asifiwe.
Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.